Huku serikali ikiendelea kukaza kamba katika vita dhidi ya virusi vya korona humo nchini, moja ya mikakati iliyowekwa na serikali ni kuzuia mikusanyiko mazishini. Lakini katika kaunti ya Migori, waombolezaji wa kulipwa wanakadiria hasara baada ya marufuku iliyowekwa na serikali kuhusu idadi ya watu ambao wanafaa kuhudhuria mazishi kama njia mojawapo ya kukabili COVID-19 humu nchini. Waombolezaji hao wa kulipwa wanasema licha ya kupokea simu kutoka kwa wateja wao, hawana budi kusalia majumbani kufuatia amri ya kutoingia au kutotoka katika baadhi za kaunti nchini. Bernard Ojwang alikutana nao na hii hapa taarifa yake.
Na huku wafanyabiashara katika sekta mbalimbali humu nchini wanaendelea kukadiria hasara kubwa kutokana na janga la korona, kundi la vijana kutoka jimbo hili la Migori walioko kwenye biashara ya waombolezaji wa kukodisha wanasema kwamba wao ndio wameathirika pakubwa kutokana na idadi ya waombolezaji wanaoruhusiwa mazishini, na wangependa serikali iingilie kati. Tulitaka kujua ni kwa nini na ni kwa njia gani. Safari yetu ilianza hapa katikati mwa mji wa Migori kuelekea Rubaragana, eneo bunge la Suna Magharibi, ambako vijana hao wanakoishi. Kwa bahati nzuri tulikutana nao wakiendelea na mazoezi. Ni kitu ambacho wamekuwa wakifanya kwa muda kama njia moja ya kuimarisha kazi yao na vile vile kuinua biashara. Kikundi hiki kutoka hapa Migori ni mashuhuri mno na kazi yao ni moja tu, kulia kwa mitindo wa kipekee kama njia moja ya kuonyesha majonzi katika boma lililofikiwa na msiba. Lakini tofauti ni kwamba kilio chao kinalipwa. Daniel Ochieng anayejulikana na wengi kama Jamdoz mwenyewe, mwenye umri wa miaka 24, ambaye ndiye mwanzilishi wa kikundi hiki cha waombolezaji, anasema yeye na wenzake wamefaidika pakubwa kutokana na biashara hii, lakini janga la virusi vya korona imeathiri biashara yao zaidi.
Imemaliza kazi yetu. Hey, corona ni janga baya. Hey, Wakenya.
Kusema kweli sisi ndio tumeumia sana, yani tumeathirika tu pakubwa. Naweza sema hata kama watu wa biashara wengine pia wanalia pale nje, lakini kwetu sisi tumepoteza pesa, ni pesa mingi tumepoteza sana. Juu unajua ukiitwa hata mara tatu kwa wiki, na imagine unaweza pata kimu kama 30,000, 20,000, hiyo pesa ukiongeza kwa mwezi mmoja hata ni pesa mingi sana.
Tunaonewa kabisa, hatuwezi ingia pale. Watu 15 ni kidogo sana. Wangeweka ikuwe watu kaa 30 hivi, tungefit hata watu wawili wakuwe hapo ndani, walie jioni tupate hata kitu.
Janga ya corona imekuwa mbaya na government pia wanajaribu.
Ochieng anasema wao hulia kwa matanga mradi tu walipwe.
Mimi
Malipo ni kuanzia 1,000 kwa kila mmoja wao wanapoanza kazi.
kubali tu hivi tutaanza kazi. Hapo nimewaomba hata kama
Baada ya mazishi wao hulipwa kwa jumla kati ya shilingi 50,000 na 60.
Itarudia kuwa vumbi.
Huwa wanaanza kazi yao katika chumba cha kuhifadhi maiti wakielekea nyumbani kwa mwenda zake.
kuna procedures zenye huwa tunafuata sana sana tukitoka pale kwa mochari tukienda nyumbani. Hapo katikati unapata kama watu wa nyumbani pia wanatusaidia juu wanalia hapo katikati, juu tukianza pale tukikuja nyumbani pia usiku tunaanza. Lakini unapata kama wakati wengine watu wamerelax kwa boma sana, ni kupiga story, hey, ba bro umetoka wapi? Hey, mimi nitoka kosi, hivi nafanya kazi hivi, vitu kama hizo. Lakini saa hizo tukiona kama watu wameconcentrate kuchat sana, watu kuongea ongea mingi, na wanajua walikuja kwa matanga, we keep them awake.
Sasa hiyo kazi ambayo ya kugusa sanduku ya kufanya nini, hapo ndio itabidi ama mwenye alituita aone eti hawa sasa anafanya vizuri, wacha tuongeze hata kitu kidogo kidogo. Sio eti hiyo ni lazima ambayo walituambia eti mpaka tuguse sanduku sijui tufanye nini ndio atatuongeze pesa. Hapana. Sasa hiyo ni sympathy yao.
Wengine wamekuwa wakiteta kwamba si vyema mtu afaidike kutokana na msiba, lakini hilo aliwashughulishi, kwani wanasema ni biashara tu kama zingine, wakiongeza kuwa wengi wao ni wataalam katika sekta mbalimbali.
Watu wengi wanadhani tu hatujasoma. Hapa tuko na mama nurses wenye pia walisomea hiyo kazi yao. Mimi pia ni community health worker, pia nilifanya course ya social work. Imagine, na hakuna haja ukishagundua kitu yenye unaweza fanya upate pesa mingi ama pesa mzuri, hakuna haja ukimbilie huko juu pale ile hiyo bado ni process mingi.
Tulitaka pia kujua, je, biashara hii inachukuliwa vipi na jamii yao?
Sasa bibi yangu nilimchukua kama tunafanya hiyo kazi, Sasa hawezi kunichukua kwa sababu nilimwambia eti kazi ambayo ninafanya ni hiyo. Ya, hakuna kazi ingine. Kwa sababu siwezi kumdanganya eti nafanya kwa boda boda ama nifanye kwa ofisi na kesho anione kama naanza kulia. Hata tuseme kama hiyo matanga ambayo nimeitwa pale niende na yeye pia ako hapo, alafu aone vile nalia.
So mpaka yeye pia appreciate tu chenye nafanya juu ni kazi yangu. Mi sifanyi kwa mochari, lakini nafanya hiyo kazi ya professional mourner. Mimi sio mwizi, lakini hiyo professional mourner ndio yeye pia kule. Sasa yeye anaweza kukataa kwa nini?
Waombolezaji hawa wanasema wanapenda wanachofanya na biashara hii huwa inaimarika kila siku, kwani wanapata wateja kote nchini. Bernard Ojwang, NTV,